Kama kawaida, baada ya kukanyaga breki kwa muda mfupi, tunarudi sasa hivi kwenye mada yetu ya pili ambayo inasema hivi: je, unadhani wewe ni rafiki mzuri?
Wewe je?
Ami sana tu.
Kivipi?
Mimi sinaona vile ambayo naishi na wewe tunafurahi.
Wewe mwenyewe unajiona wewe ni rafiki mzuri?
Mimi sana, naona sana. Labda nitupe mpira kwa hawa hapo watuambie. Mheshimiwa, wewe kwa mtazamo wako, wewe unaona wewe ni rafiki mzuri?
Mimi kwa tabia zangu mimi ni rafiki mzuri sana.
Eh?
Kwa tabia zangu mimi ni rafiki mzuri sana.
Mimi ni rafiki mzuri kwa sababu ya matendo yangu, jinsi ninavyoishi na familia yangu, ninavyoishi na jirani zangu, sijapata malalamiko yoyote.
Mimi ni rafiki mzuri kuanzia nyumbani, majirani mpaka sehemu ninayofanya kazi kutokana na mahusiano yangu mimi na wafanyakazi ni mazuri.
Mimi nasema ni rafiki mzuri kulingana na matendo yangu navyofanya, namcha Mungu na vile vile sipendi mambo ya ajabu ajabu kama unavyoniona hivi.
Ukitaka ujitambue kwamba wewe ni rafiki mzuri kwa jamii inayokuzunguka na hata ndugu, tazama unapokuwa na matatizo ama unapokuwa na furaha, utagundua kwamba hapa mimi ni rafiki mzuri ama ni mbaya. Lakini kwa upande wangu mimi najitambua kwamba ni rafiki mzuri kwa sababu ninapopatwa na tatizo wanakuwa wepesi sana majirani, ndugu kuja kunisaidia lile tatizo.
Ni nani hapa ambaye anaweza kutuambia kwamba yeye ni rafiki mbaya? Nani hapa anaamini yeye ni rafiki mbaya?
Mi mbaya ukiniudhi.
Eh, wewe rafiki mbaya tena?
Ukiniudhi.
Eh?
Wakwambia sababu.
Ukiniudhi.
Unabadilika unakuwa rafiki mbaya.
Huo ubaya wako unadhihirika kivipi?
Nakuwa mbaya kwa muda. Ule ubaya unadhihirika, mtu utaona tu tayari na hasira. Kama nilikuwa sina mpango labda kukupeleka hata nani polisi, labda kitu kidogo umesha, mfano kama unachukua mtu amekuingia kwenye mpaka wako na anajua kabisa kwamba hapa nimefanya sio. Pale kwa utakuwa rafiki mzuri kwake. Lazima ubadilike. Kwa hiyo hata hao waliosema kwamba yeye ni marafiki wazuri, sio yani mzuri kwa kile ambacho ni kizuri, lakini mbaya utakapoenda kumfanyia jambo baya lazima na yeye atageuka.
Mheshimiwa, wewe unaweza kukubali kuwa na rafiki mwenye tabia kama za kwako?
Kwa kweli sitakuwa naye karibu, hata kama nitakuwa naye, lakini mazingira yake itabidi niyaepuke na yeye nimkanye aache.
Una mtoto wa kike?
Mtoto wa kike sijabarikiwa kuwa naye.
Ukipata mtoto wa kike utampa baraka zote aolewe na mwanamume ambaye mwenye tabia kama zako.
Kama za kwako wewe?
Kwenye mtihani kwa watoto wa kike bwana, huwezi kumchagulia bwana.
Mbona nakwepa hiyo?
Mbona kidogo umekwepa, umechunguza kidogo haraka haraka tabia zako.
Eh. Eh.
Tabia zangu ni nzuri, lakini mtoto wa kike bahati nzuri ningekuwa naye au nikimpata siwezi kumpangia, maanake wakishaelewana huko watoto wa siku hizi ndio hivyo tena.
Eh.
Wewe unaweza ukamkubalia, lakini yeye mwenyewe asimtake yule mtu.
Kama ndo amemtaka sasa.
Lakini yani kama tuseme amemtaka lakini anataka wewe ukubali au ukatae,
Kama amemtaka. Kama amemtaka, kama amemtaka hata wewe ukisema uzuie, kama amemtaka yeye utajihangaisha bure.
lakini huyo kijana ana tabia kama za kwako, sawa sawa,
Za kwako.
Unamkubalia kama za kwako.
unamkubalia zile zilizojificha, tabia zile za ndani ndani zile
Zote.
Za ndani huwezi kujua wewe.
ambazo unazo, eh?
Za ndani wewe utazijuaje?
Au unazijua tabia zako uzijui?
Za kwako wewe, za kwako hujui.
Tabia zako utazijua, lakini za yule kijana kama anaficha makucha huwezi kujua.
Sasa ana tabia kama za kwako.
Eh, huyo kijana.
Kama ni kama za kwangu haina tatizo.
Mimi nina mtoto wa kiume tuseme. Amepata mdada huko ana tabia kama za kwangu, mpaka za ndani nazozijua mimi ambazo hata Masai huzijui.
Eh. Eh, ndio.
Mimi hata simkubali.
Kwani
Narudi pale pale. Pale kwenye mazuri nafanya mazuri. Mtu akikuletea ukorofi unakuwa mkorofi. Sasa ukorofi wangu wa ndani kabisa Masai wewe hujui. Ndio maana mimi nasema kwamba siwezi kumkubalia.
wewe ni hatari tu.
Lazima niwe mkweli.
Kwa hiyo unaogopa ukorofi wako wa ndani mtoto wako wa kiume yasimkute.
Yasimkute.
Sawa kabisa.
Kama mimi sikubali, mimi mwenyewe hivyo hivyo.
Mi najua wewe ni
Siwezi kukubali.
Sikubali.
kitu cha kawaida kabisa. Kaka pale una mtazamo gani kuhusu mpangilio huo?
Sasa dada, kama mimi ni mwizi na yeye ni mwizi, kwa hiyo nimkubalie aolewe?
Kwa hiyo hautakubali.
Sitokubali.
Basi.
Unaona kazi ipo hapo?
Sitokubali.
Kwa hiyo kwa sababu wewe unajijua mwenyewe.
Labda niulize tu mheshimiwa hapo, wewe mwenyewe unaweza kutambua tabia zako zote au mpaka mtu wa pembeni mwenyewe ndo anaweza kujua tabia zako?
Kwa kweli siwezi kuzitambua kwa sababu hakuna binadamu aliyekamilika 100%.
Eh?
Zipo tabia nyingine najitambua, lakini zipo tabia ambazo sijitambui mpaka mtu mwingine aje aniambie, bwana, unajua wewe una tatizo fulani. Tauliza lipi? Wewe upo hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, na kuomba uache.
Unajisikiaje mtu anavyokuambia hivi?
Ah, vibaya sana.
Kwa mtu mwingine anaweza akachukia, lakini mimi binafsi huwa siwezi kuchukia, kwa sababu mtu anayekwambia kitu kama hicho ni mtu ambaye ni wa karibu na wewe na anakupenda. Kwa hiyo kama mtu mmoja ametokea anakupenda akakwambia siri yako kwamba bwana una tofauti hii na hii, kwa nini nakuwa hivyo?
Basi shukuru kwanza, kwanza amekwambia shukuru, anakupenda na bora ulifanyie kazi hilo swala, au sio? Ili ujirekebishe kabla ya wengi hawajakwambia.
Kwa sababu mtu anayekaa kimya asikwambia ukweli anakujenga matatizo.
Kitu gani ulishawahi kuambiwa wewe ambacho kilikuwepo cha ukweli ukaona hiki kitu hapa sana?
Mimi nashukuru kwamba naambiwa bana, mfano unapofanyia kazi bana, kazi hii kidogo haikuwa sawa, irekebishe. Na irekebisha, nakubali ukweli kama kuna makosa.
Kuna madhara gani ambayo yanaweza kujitokeza kama mtu anakuja kukuambia kwamba we tabia yako sio mzuri, tabia yako hii na hii ni mbaya, alafu kwenye watu, kwenye sehemu ambayo ina watu wengi, madhara gani ambayo yanaweza kujitokeza?
Madhara ni makubwa zaidi, kwa sababu italeta shida, kwa sababu anakuambia titi for tat mbele za watu, alafu utajisikia vibaya na jambo alokuambia pengine ni vibaya zaidi kwake yeye kaliona, alafu kaja kukuambia mbele za watu. Kwa hiyo kizuri zaidi akakuita pembeni, na anajua wewe ni rafiki mzuri, akakueleza vizuri kwa utaratibu, utamuelewa kuliko kwenye like ya watu, itakuwa ni madhara makubwa zaidi.
Naona watu kila mmoja anasema ni rafiki mzuri. Mimi mwenyewe hapa ni rafiki mzuri. Mtu hata kwa mfano labda mtu akinikalisisha ama akinipiga kofi huku namgeuzia huku, anapiga na huku, sema asiwe tu bondia.
Hiyo sio asili wa Masai, lakini huo sio asili wa Masai, labda wewe wa kudownload.
Na simu yangu ninayo hapa, lakini mimi rafiki mzuri.
Labda wa kudownload, lakini Masai halisi Nampa shavu jingine.
enyewe kabisa na simu yangu.
Swali.
Labda niwaambie hao hapo wale wanacheka ati mimi kukubali kutwangwa makofi na simu ikikuwa hapa. Ni urafiki huo. Kama na wewe unataka kutujua kwamba wewe ni rafiki mzuri ama mbaya, ingia hapo kwenye ukurasa wetu wa Facebook, toa hoja yako hapo. Kama unataka kesho upande gari yetu hii, utaona tu ramani hapo kwamba kesho tutakuwa wapi na wewe uwe mmoja wapo.
Ni kweli kabisa. Na kwa wale ambao wangependa kujua mada yetu ya kesho, tuleni kwenye Buzz Pop.
Uhali gani mwana Minibuzz? Karibu kwenye Minibuzz Buzz Pops, na leo tuko hapa Kisarawe. Mada yetu ijayo nasema, je, Watanzania wamepata elimu juu ya masuala ya upigaji kura? Tuingie mtaani kusikia maoni ya Watanzania.
Misingi ya mimi kupiga kura ni kuchagua kiongozi ninayemtaka.
Kwa kweli kwa hapa mjini tulikuwa tumehamasisha, lakini kwa vijijini kwa kweli sidhani kama wamehamasisha.
Ninachozingatia mimi ni haki yangu ya kumpa kura ninayemtaka, ile ni siri.
Ya, mimi nafikiri tumepata elimu ya kutosha.
Inatakiwa kwanza uwe na kile kitambulisho.
Lakini kikubwa zaidi tusiwe washabiki wa kisiasa, wa siasa sana sana tu washabiki wa amani.
Kwamba kila mwananchi anajitambua umuhimu wake wa kupiga kura kwa kiongozi anayemchagua yeye, iwe diwani, mbunge na rais.
Baada ya hiyo basi pop, kitu gani kinaendelea?
Wanaotembelea mitandao ya kijamii, nawakumbusha tena, ingia YouTube, andika Minibuzz Tanzania, utatazama kipindi yetu bila matatizo. Na kama unataka kuingia kwenye ukurasa wetu wa Facebook, unaingia kwenye Facebook unaandika Minibuzz Tanzania, utatupata, unatoa hoja yako, basi maneno hapo kila mtu anashirikiana na wewe. Kwa leo mimi na mrasakaji mwenzangu tunamaliza kwa pamoja, tunasema Minibuzz toa hoja.